Inna saima almusaddada, hakika mfungaji ambaye anayepata malipo juu ya kufunga kwake kwa Allah. Man samat jawarihuhu, ni yule ambaye pia viungo vyake vitafunga wakati anafunga mwezi wa Ramadhani. Man samat jawarihuhu anil athami, ni yule ambaye viungo vyake vitafunga kutokamana na kuacha kuyafanya yale madhambi. Walisanuhu an kulli qawlin muharrami, na ulimi wake vile vile wakati amefunga utakwenda kudhibitiwa, utakwenda kuzuiwa na mfungaji huyo. Ulimi usiongee chochote ambacho ni cha haramu, usisengenye, usifanye umbea, usizungumze uongo. Yule mfungaji ambaye kweli amefunga bimaana alkalima, kwa maana ya neno lenyewe kufunga, basi lazima huu ulimi wake pia utakwenda kufunga, usiongee vitu ambavyo ni vya haramu. Wa batnuhu ani taami washarab, na tumbo lake litakwenda kujizuia lisile chakula wala kinywaji. Wa farjuhu anil jimai wal istimnai, na uchi wake vile vile utajizuia usifanye tendo la ndoa mchana mwezi wa Ramadhan, na wala yule ambaye hana mke atakwenda kujizuia asifanye kitu kinachoitwa masturbation, kupanda mnazi kwa kutumia mkono mmoja. Vijana wengi ambao leo hawajaoa wanatumia mikono yao ndiyo kama wake zao. Mtu sabuni inaisha, kumbe anachukua sabuni ndo mkewe, anakwenda chooni anajipiga masturbation. Kwa lugha safi ya Kiswahili tunaita punyeto. Mchana wa mwezi wa Ramadhani ukilifanya hilo jambo, saumu yako imekwisha. Kwa yule ambaye anayefunga kikweli atajiepusha asifanye hilo jambo la kushusha manii kwa kupitia mkono wake. Wa ainuhu ani nadhari ila almuharramat, na mfungaji jicho lake atakwenda kulidhibiti lisiangalie vitu ambavyo ni vya haramu. Lakini leo maal asafi shadid, vijana ambao waliofunga hawatoki mabarabarani, hawatoki bezi na maskani. Kunapita mizigo ya kutisha mbalimbali ya wanawake wembamba, wanene, wafupi, warefu. Yeye amekaa tu anahesabu ile mizigo ikipita, na yeye anahesabu yuko kwenye saumu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kasbuhu wa infaquhu anil harami, na vile vile mfungaji atajitahidi chumo lake kutafuta kwake riziki iwe ni riziki ya halali, na atakapoipata ile riziki asiitumie katika njia ya haramu. Wa kama anna at-ta'ama wash-sharaba yufsidani siyama, na kama ilivyo mtu anapokula chakula na anapokunywa kinywaji, vitu hivi vinaharibu funga ya mtu huyo. Fakadhalika al-atham, vile vile yale madhambi ambayo tunayoyafanya, taqta'u thawabahu, yanakwenda kuharibu na kukata zile thawabu za mfungaji. Watufsidu thamaratahu, na vile vile maasi hayo yanaharibu matunda ya ibada ya kufunga. Hata tusayira sahibahu, mpaka madhambi yale yanampelekea yule mwenye kuyatenda bimanzilatin man lam yasum, Anafikishwa kwenye daraja ya mtu ambaye hakufunga. Sasa leo watu wanaona kufunga ni kujizuia kula, ni kujizuia kunywa na kujizuia kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kumbe katika kufunga mpaka viungo vya mfungaji vinatakiwa vifunge navyo, vijiepushe na kila aina ya kitu ambacho ni cha haramu. Wakati huo ndio ibada yako itakuwa sahihi ya kufunga. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man lam yada qawla zur, yule ambaye atakuwa amefunga na akiwa amefunga hataki kuacha kuuzungumza uongo, bado ulimi wake unazungumza uongo, wala amala bihi, na vile vile anaufanyia kazi uongo huo, falaisa lillahi hajatun, Allah hana haja na funga ya mtu huyo, fi an yadaa taamahu, ikampelekea kukiacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake. Huyo mtu anashinda njaa, ni bora ajipige tu mambo yaishe. Na leo kuna watu wengi tunafunga, lakini ndani ya ndimi zetu, ndani ya midomo yetu bado tunazungumza uongo katika maisha yetu. Kumbuka wakati ule unazungumza uongo na unaufanyia kazi uongo, Mtume anakuambia Allah hana haja na hiyo swaumu yako. Ukawa unaacha chakula chako na kinywaji chako, tambua wewe hauna saumu amama Allah. Haya, tujiulizeni, je, katika maisha tuliyokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hatuzungumzi uongo? Uongo umejaa ndani ya majumba yetu, uongo umejaa ndani ya mitaa yetu, uongo umejaa ndani ya kazi zetu, uongo umejaa ndani ya biashara zetu. Kisha mtu anadai amefunga. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1903. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6539. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, kwa mara nyingine, wa rubba saimin, na huenda yule mfungaji ambaye anafunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hadhuhu mina siyami, fungu lake la malipo yake kutokamana na ibada anayoifunga, aljuu wal atashu, ikawa anashinda njaa na akawa anajiumiza na kiu. Hujihurumii ndugu yangu katika imani, kuanzia alfajiri ya kweli mpaka unafika jioni, Allahu akbar, Allahu akbar, unafungua na ili hali kumbe ulishinda njaa na ukajiumiza na kiu. Kwenye malipo ya mtu aliyefunga wewe haukuhesabiwa kabisa amama Allah. Kwa hiyo kufunga sio kuacha kula na kunywa na kuacha kufanya tendo la ndoa mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Lazima viungo vyetu viwe vitafunga wakati tunafunga. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 1380. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1083. Wa an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema inna siyama, hakika jambo la kufunga, laisa mina taami washarabi, sio kuacha kula peke yake na kuacha kunywa.
Walakin min alkadhibi walbatili wallaghwi, lakini vile vile sehemu ya kufunga ni kuacha mtu kuzungumza uongo na kuacha kuyafanya matendo ambayo ni machafu na mabaya na kuacha mambo ya kipuuzi ya kijinga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akhrajahu Ibnu Abi Shaiba, utayapata maneno haya kwake.